Jina mimi naitwa Ibrahim Othman Jama, ni mkazi wa Arusha, mkoa wa Arusha, wilaya ya Arusha, kata ya Levolosi, lakini ni kada wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu. Nitumie nafasi hii kuwashukuru makada wote wa Chama cha Mapinduzi waliopata fursa ya uzima na uhai kwa kuweza kujitokeza kwenda kuchukua fomu za wagombea kwa nafasi tofauti tofauti kuanzia ngazi za kata mpaka na ngazi za majimbo. Kama tunavyoelewa, hichi ni kipindi cha uchaguzi mkuu. Kwa hiyo siasa chafu zipo, chuki, maneno, dharau, kejeli. Niwajulishe tu makada wenzangu ambao ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwamba wamtangulize Mungu katika kila jambo na tuendelee kupendana, kuheshimiana, lakini tusitengenezeane shoti na kuharibiana. Kama inavyoeleweka kwamba chama chetu hakihusiani na jambo lolote kuhusiana masuala ya udini, ukabila na mgawanyo wa taswira zozote zile. Kwa hiyo ndani hata ya mkoa wetu huu wa Arusha, mkoa wetu wa Arusha ni cosmopolitan, kwa maana kwamba makabila mengi yako hapa. Kwa mfano kuna Wapare, kuna Wameru, kuna Wamasai, kuna Waarusha, kuna Wachaga. So asije mtu akajitokeza akasema kwamba yeye ni halali zaidi katika huu mkoa. Sisi tunaangalia uhalali wa kimaendeleo. Sisi tunaangalia kile kitu ambacho tutakachofaidika kwa watu ambao watakaotupigania sisi. Kwa hiyo tukianza kusema kwamba huyu ni mgombea ambaye hajakuwepo hapa Arusha, hajazaliwa Arusha, hajasoma Arusha, sisi hatuhitaji hivyo. Sisi tunahitaji maendeleo. Kama mnavyokumbuka, Makongoro Nyerere, Mheshimiwa Makongoro Nyerere hakuwa mkazi wa Arusha, lakini alikuja kugombea hapa. Lakini hata Godbless Lema sio mtu hapa, alikuwa ni mtu wa Machame, lakini alikuja kugombea hapa. Ukiangalia Mrisho Gambo kwao ni Sikonge na Dar es Salaam, sio kwao hapa, lakini amekuja hapa na amegombea hapa, amepata ridhaa kwa sababu wana Arusha hawaangalii udini, hawaangalii ukabila, hawaangalii Uchaga, wanaangalia siasa za maendeleo, ni nani ambaye anatufaa sisi. Kwa hiyo hata hizi siasa za kurushiana na kuchafuana kwa kusema labda huyu ni wa Arusha au sio wa Arusha, Makonda yeye ni Mtanzania ambaye amekuja Arusha kama mkuu wa mkoa, na baada ya hapo amechukua fomu ya kugombania ubunge katika jimbo letu la Arusha mjini. Hatuangalii udini, hatuangalii ukanda, hatuangalii ukabila. Sisi tunaangalia uzalendo pamoja na utashi, lakini tunaangalia maendeleo ambayo sisi wana Arusha tunachohitaji. Kwa hizi siasa za kuchafuana na kupigana shoti hazina maana kwa maslahi mapana ya chama chetu, serikali kwa ujumla pamoja na wananchi katika wilaya hii. Lakini at least hata yeye basi mke wake ni wa hapa Arusha ambaye ni Masai, kwao ni hapa. Kwa hiyo sisi tukianza kuangalia vitu kama hivyo, maana yake ni kwamba tunaanza kutengeneza ubaguzi kwamba mwingine aje Arusha, mwingine asije Arusha. Hapa ni cosmopolitan. Kila mtu yeyote ambaye ni Mtanzania mwenye haki, mwenye uelewa, mwenye akili timamu, mwenye afya njema ana uwezo wa kushiriki, na ni kama ni kada halali wa Chama cha Mapinduzi ana uwezo kuchukua fomu kutokana na mazingira ya kimkoa wetu, kwamba watu tofauti tofauti wamepita hapa na kuangalia. Sisi tunachojali ni malengo, tunachohitaji ni maendeleo, tunachohitaji ni mikakati zaidi ya kuwatengenezea wananchi katika huu mkoa pamoja na wilaya hii kuweza kufika kile kitu ambacho tunachohitaji. Especially kama unavyoona hapo, huu ni mji wa kitalii, ni mji wa madini. Kwa hiyo tunahitaji fedha zingine zibaki hapa Arusha, tunahitaji mambo mengi yabaki hapa Arusha. Kwa hiyo tusianze kupigana shoti kwa kuangalia huyu ni wa hapa, huyu sio wa hapa. Kwa mfano, tukiangalia sheria, taratibu na kanuni au katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haijatupangia mtu awe dini fulani au kabila fulani. As long as ni Mtanzania halali, amefuata sheria na taratibu za nchi, anajua kusoma, kuandika na kuhesabu, haimbagui yeye agombee sehemu moja, anaweza akagombea sehemu yoyote. Kwa hiyo hata mimi naweza nikatoka hapa nikaenda Mvomero, nikatoka hapa mimi nikaenda Kasulu, mimi nikatoka hapa nikaenda Kakonko, mimi nikatoka hapa nikaenda Busokelo. Kwa hiyo hiyo inanifanya mimi kama Mtanzania halali ambaye nitafuata sheria na taratibu na kanuni za chama, lakini sheria ya Tume ya Uchaguzi inaniongoza mimi kufuata taratibu hizo. Na ndio maana hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatusemi ni rais wa Dar es Salaam, tunasema ni rais wa watu wote, ila tu tunatofautiana katika kuchukua zile nafasi za kigombea, kwamba hata mbunge mwenye huyo mwenye uhalali wa kuwa rais anaweza kuchukua fomu hiyo ya kugombania popote pale anapoenda. Kwa hiyo sisi tubaki katika malengo halisi ya kuangalia maendeleo katika nchi yetu na maeneo yetu.
Lakini sio tukaanza kuleta siasa za ubaguzi, za kiukanda, za kiukabila, za kiudini, hazina maana. Kama Makonda amechukua fomu hapa Arusha, aendelee kupambana na kumwomba Mungu. Basi tunasubiri Chama cha Mapinduzi kitatoa mwelekezo kwa sheria, taratibu na kanuni. Lakini kama kuna wagombea wengine wote waliochukua, nao tunaombea kila la kheri kwa kuangalia misingi ya Chama cha Mapinduzi kitamrudisha nani na wajumbe watamkubali nani. Potokea nafasi ya kugombea na akapatikana mbunge wa halali, anakuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba anaenda kuiwakilisha jimbo la Arusha, lakini anaenda kuiwakilisha kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Anaweza kuzungumzia masala ya Mara, anaweza kuzungumzia masala ya Mbeya, anaweza kuzungumzia masala ya mkoa wa Pwani, na ndio maana atakuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukianza kuleta hizi chokochoko kwamba huyu katokea hapa, basi atakuwa tu ni mbunge wa jimbo hili. Sisi hatuhitaji mbunge wa jimbo hili, tunahitaji mbunge atakayetoka hapa kuyasemea mambo ya Arusha na mambo mengine ya kitaifa, kwa sababu Watanzania ni wamoja bila kujali itikadi za dini, vyama, nasaba na masala mengine. Sisi jambo letu ni kuunganisha undugu wetu, ushirikiano wetu, utanzania wetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu, na ndio maana kila mbunge yote anapochaguliwa anakuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nipende kutumia nafasi hii kuwashauri wajumbe na viongozi pamoja na chama changu halisi katika mkoa huu wa Arusha au wilaya Arusha mjini, pamoja na viongozi wa kitaifa kwamba hizi ni chokochoko tu za kisiasa ambazo zinazotengenezwa katika watu kupigana shote na kuharibiana. Mbona huko nyuma hatukuwa na hayo mambo? Mbona Mheshimiwa Gambo yeye alikuja hapa Arusha, lakini hakuwa mtu hapa Arusha na alipata kura za kutosha na akawa mbunge wetu. Kwa hiyo hata Makonda sitengenezewe game kama hivyo, na tunashauri kwamba haki, usawa utumike kwa kila yoyote atakayechukua fomu na kupitishwa kwa uhaki, amani, upendo na uwazi. Hili ambalo linakuja la kusema huyu wa hapa, huyu sio hapa, asinyanyasike mtu, asidharauliwe mtu, asiteseke mtu, apewe haki yake wala asikatwe mtu. Hilo ndo jambo la msingi, kuangalia nani ambaye tunamtaka bila kuleta hivi vikwazo vya hapa na pale.